Katika mambo maovu usikubaliane na watu, hata wakiwa kundi kubwa. Kama ni uovu sema hapana, hili silo, hili si la Mungu, mimi sihusiki huko, msinihusishe.
Yes.
Hata mkibaki wawili wenye haki, watatu wenye haki, katikati yenu yuko Mungu wa mbingu na nchi.
Oh.
Basketarama kataraba ketamaka, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Dunia inasema wengi wape, kwa Bwana hapana, ni haki.
Yes.
Ukiona watu wamepatana kwenye uovu wowote, hata kama ni wakuu wa dini, kataa. Hata ukiwa mtu mmoja, kataa. Hata mkiwa wawili, kataa. Na Mungu bado atakuwa upande wako, na bado utakuwa umeokoka, na bado mbinguni unaenda. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Mtu mwingine anasema, naogopa Bwana kwa sababu najua watu wengi wanasema kwamba eti usitembee na fulani, kwa hiyo kutembea na fulani unaonekana mbaya. Watu wengi wanasema, wengi wengi. Halafu huyo mtu wewe huna shida naye, huna kasoro naye, unataka uridhishe watu wengine, usirisi magomvi ya watu wengine kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mimi niko huru, nimeokoka, nampenda kila mtu, naongea na kila mtu. Ukinihukumu utajaza. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ndio na mchungaji Manumbu hapa. Mitaa Kariakoo huko. Mchungaji Bwana asifiwe sana. Habari za nyumbani? Mama jambo. Watoto hawajambo. Amina, amina. Mungu akubariki sana. Sasa mnge, unajua mchungaji, ukionekana na Manumbu hafai, watakutenga. Mnitenge, hamna mbingu ya kulipeleka ninyi.
Ndio.
Pesa tamaka ya baka tamaka ya baka.
Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Yes.
Acha kurithisha magomvi yako kwa wana wa Mungu. Acha. Hiyo ni roho ya shetani, hiyo ni roho ya kuzimu. Acha makundi kanisani wewe, acha kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nilimwona kabisa kabisa kabisa, yani kwa macho haya ya damu na nyama, anaongea na Mwakibete hivi kabisa. Kwa hiyo tusiongee. Wewe kama umpeni Mwakibete, ni rafiki yangu, tena naombaga naye, tena ananiombea, tena ananipenda.
Ndio.
Oh, hiyo hati ya mashaka mchana wa leo tunaifuta kwa jina la Yesu. Tunaifuta kwa jina la Yesu. Sisi ni mwili mmoja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, mbingu moja. Raya makatabaka ya sakataka ya makataba. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Herode wa watu wanampenda Yesu. Anasema huyu ndio Yesu, mwana wa Mungu aliyemfufua Lazaro, aliyemponya yule kiwete aliyeishi kwenye godoro. Kumbe anafanana hivi, kumbe ndiyo huyu. Jamani, natamani afanye miujiza kadha wa kadha, natamani nione watu wakiamka, natamani nione akifanya vitu mbele yangu. Ghafla naambiwa, we nyamaza kimya, huyo ni mshtakiwa, usiongee na mshtakiwa. Herode akanyong'onyea, akanyamaza, akafanya matakwa ya watu, maana walikuwa wengi. Mimi nasimama madhabahuni hapa nasema sitafanya matakwa ya watu kwa jina la Yesu. Sitafanya matakwa yako kwa jina la Yesu. Nitafanya matakwa ya Mungu aliyeniita, aliyeniokoa, aliyenilipia deni. Nitafanya mapenzi yake, nitafanya matakwa yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukifanya mapenzi ya Mungu, watu Kushusha chini, hawa ni watu. Baseta makarabakatamaka ribakasakayamakatabaka royamakaya sakataka yabaka. Tupo kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.